Usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele hapo chini.
Kila mwaka mpya unavyoanza, unajiwekea mipango yako. Lakini mwaka unakwisha, unajikuta hujafanya chochote, wala hujafikia hata nusu ya malengo yako. Kuna mwaka ulipanga kujenga nyumba, lakini ukaisha hata kiwanja hujanunua. Mwaka ule nao ukapanga kuoa, na wenyewe ukakatika ukiwa umeachana na wanawake watatu. Haipiti yui bila kupata sapu. Wewe na sapu kama jinsi na msela. Ukifaulu sana basi ni karai au bikavu. Wewe ndiye ofisini umewahi kugombana na wafanyakazi wote kasoro boss. Na yeye ingekuwa tayari. Salama yake ameshika mpini na ndiye anayefanya watoto wako waende chooni. Kwa nini unafanya makosa yale yale kila mwaka, yenye kujirudia rudia na huonekani kushtuka? Kila ugomvi, mbaya zaidi uliogombana naye hukosi kutafuta sababu kuhalalisha makosa yako. Unalifahamu kosa lako? Hakuna anayekuroga brother. Kosa lako hujitafuti, unajikwepa sana, unajiogopa mno. Unafanya jambo lile lile, kwa mbinu zile zile, akili zile zile, halafu unatarajia matokeo tofauti? Hapana. Kujitafuta ni kutambua udhaifu wako. Kujitafuta ni kujitathmini. Kujitafuta ni kujifanyia research juu ya udhaifu wako. Kujitafuta ni kuitafuta kweli inayokukwamisha kufikia malengo yako. Unajikwepa kwa sababu hujui mbinu za kufanikiwa. Mafanikio ni matokeo ya kuyafanyia kazi makosa yako. Huwezi kufanikiwa kama ni muumini wa kujikwepa. Mungu husaidia anajisaidia. Hebu jisaidie kwa kuutafuta udhaifu wako. Kujitafuta ni kufahamu unaweza nini na hauwezi nini. Bila kufahamu uimara na udhaifu wako, utakuwa msindikizaji mpaka kifurushi chako cha uhai kitakapokwisha muda wake. Kuna faida nyingi za kujua udhaifu wako. Udhaifu wako ndio kikwazo cha mambo yote. Kujua udhaifu wa adui yako ni kilo ya kushinda vita. Hivi, umewahi kujiuliza kwa nini kimbaumbau Daudi alimpiga baunsa Goliati kirahisi sana? Kwa nini Daudi alimlenga Goliati kwenye paji la uso na sio sehemu nyingine? Tunaweza kusema, ndipo palipokuwa na udhaifu wa Goliati. Maana ni jambo la kushangaza sana. Baunsa kama Goliati, kupigwa jiwe moja tu usoni kisha afe papo hapo. Ukiniuliza mimi, nguvu ya kiungo iliyomsaidia Daudi ni pamoja na kutambua udhaifu wa Goliati. Udhaifu si kitu cha kupuuzwa. Udhaifu ni bakteria wanaotafuna mafanikio yako. Kuogopa kutambua udhaifu wako ni sawasawa na kuruhusu maisha bakteria hawa kwenye maisha yako. Kutojua udhaifu wako ni sawa na mtu mwenye minyoo. Anakula sana lakini hashibi. Unakula na minyoo wanakula. Huwezi kuziona pesa zako kama zinaliwa na minyoo ya uoga wako wa kujikwepa. Huenda huoi kwa sababu ya hasira zako. Huenda huolewi kwa sababu ya uchoyo wako. Huenda hufanikiwi kwa sababu ya pesa nyingi unayoiacha baa. Huenda unafeli darasani kwa sababu ya kuendekeza kwako mapenzi. Haya yote huyafahamu kwa sababu unajikwepa na kujiogopa kujitathmini. Sio sehemu ya utamaduni wako. Kukosoa makosa ya wengine wakati wahusika wana madhambi makubwa zaidi. Yesu Kristo aliuchambua unafiki mpaka kwenye eneo la kukosoana au kuhukumiana. Alijaribu kuonesha watu wenye tabia ya kuangalia makosa wengine pasipo wao kujitathmini makosa yao wenyewe. Kisha akaonyesha jinsi ambavyo ni unafiki mtu kujaribu kuwakosoa wengine makosa madogo madogo badala kujisahihisha katika makosa makubwa. Basi mbona wakitizama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na boriti iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe. Itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vema kukitoa kibanzi katika jicho la ndugu yako. Imeandikwa katika Mathayo 7, mstari wa 3 mpaka wa 5. Hapa Bwana Yesu alikuwa anabainisha kuhusu unafiki wa kutisha uliomo katika mioyo ya baadhi ya watu walioko mstari wa mbele kuwavamia wengine wakati wao wenyewe wana udhaifu ule ule. Hutakiwi kuonyesha udhaifu wako kwa wengine, lakini ili ufanikiwe kuuficha udhaifu wako, unatakiwa kuufahamu. Kama hujui udhaifu wako utaweza vipi kuuficha? Kila mmoja wetu ana udhaifu wa aina fulani. Kwa mfano, kuna wengine wana hasira, kuna wengine wana huruma, na kuna wengine hawawezi kuficha siri. Hayupo aliyekosa udhaifu. Uimara wako ni kujua udhaifu huo kwa kujichunguza kabla hujachunguzwa. Unashauriwa usijaribu kuuweka udhaifu wako huo kwa watu wengine kwa sababu ipo siku watu hao watakaojua udhaifu wako watautumia udhaifu huo huo kukuumiza wewe. Sasa utawezaje kuuficha udhaifu wako usioujua? Haujui kwa sababu unajiogopa. Kwenye mpira wale wanaojua udhaifu wa wengine vizuri hao ndio wanaoshinda. Kwa hiyo kuweka udhaifu wako nje ni sawa na kuanza kujitangazia kwamba ni lazima utashindwa katika eneo fulani la maisha yako. Jiwai kabla haujawaiwa. Samson aliweza kukamatwa na kuteswa na adui zake mara baada kusema udhaifu wake kwa mkewe. Ukishaujua udhaifu wako, baki nao. Tafuta namna kuupunguza. Samson aliua mpaka simba, kumbe ujanja wake wote ni nywele. Jitafute, ukijipata jitunze. Usijikabidhi kwa mtu. Samson alijikabidhi kwa Delila baada kujipata. Alibembelezwa kwa sauti laini akasema udhaifu wake. Mwisho yakamkuta yaliyomkuta. Kikubwa kwako cha kufanya ni kufanya kazi udhaifu wako na kuhakikisha unakuwa bora. Lakini usijaribu kuweka udhaifu wako nje hata kwa rafiki, watoto au mtu wa karibu unayemwamini kama mkeo. Ni kosa kubwa kama kweli ukiamua kuanika udhaifu wako. Amini usiamini, ipo siku utaumizwa tu kwa wewe kuuweka udhaifu wako nje kama utafanya hivyo. Achana na tabia ile ya watu utakuta anasema, ah, mimi nina hasira ujue. Watu ipo siku watatumia hasira hizo hizo kukufanyia kitu ambacho wewe hutaamini. Ukijitafuta na ukijipata, funga mdomo wako na kuweka moyoni mwako udhaifu wako. Baada ya kujipata, kama kinachofanya usifanikiwe ni michepuko, iache. Ukijipata ukagundua changamoto ni marafiki wa hovyo waliokuzunguka, achana nao. Vinginevyo utapata tabu sana. Usipoziba ufa utajenga ukuta. Wamesema walioanza kuliona jua. Tawala udhaifu wako, usiupe nafasi udhaifu wako ukutawale. Jijue na ujipate ili kuutoa udhaifu wako kwenye maamuzi unayoyafanya. Mtume Paulo baada kujitafuta na kujipata, akagundua udhaifu wake. Akaandika hivi: kwa kweli ninaipenda sheria ya Mungu kulingana na mtu niliye naye kwa ndani. Lakini mimi naona ndani ya viungo vyangu sheria nyingine ikipingana na sheria ya akili yangu na kunichukua mateka kwa sheria ya dhambi. Warumi 7 mstari wa 22 na mstari wa 23. Ulicho nacho sasa ni muhimu sana kuliko kile ambacho huna. Kilinde kabla hakijapotea kupitia udhaifu wako usioujua. Usijikwepe. Nenda porini kajitafute, ukijipata, jikamate. Siku moja bundi na njiwa walikuwa wanashauriana ni muda gani sahihi wa kwenda kutafuta chakula. Njiwa akamwambia bundi, ni mchana ndiyo wakati sahihi kwani ni vyepesi kuona na kukimbia maadui pia. Bundi akamwambia, hapana. Usiku ndio muda mzuri kwani wengi wanakuwa wamepumzika. Hivyo ni rahisi sana kujipatia mahitaji yetu. Wakabishana we kwa muda wa siku 7. Njaa ikawashika. Bundi usiku wa usiku wa manane ukafika. Akaruka zake kwenda kutafuta chakula. Njiwa akabaki. Asubuhi bundi anarudi anamwambia njiwa, nimeshiba na nimefanikiwa. Wewe umebaki hapa, shauri yako. Asubuhi na mapema njiwa naye akaruka zake kwenda kutafuta chakula. Akarudi jioni anamshangaa bundi. Unaweza ukahisi walikuwa wanagombania muda. Hapana.
Ukweli ni kwamba kila mmoja alitambua udhaifu wake. Bundi alikuwa anafahamu kama macho yake hupata shida mchana. Njiwa naye alijijua hana ujanja na giza. Hivyo, mabishano yao ni kujilinda na madhara ya udhaifu. Huenda tabia yako ya kujiogopa kumekufanya bundi usiyejua kama huna uimara wa kuona mchana. Huenda unajikwepa mno. Ndio maana njiwa wewe hufahamu kwamba wewe na usiku ni sawa na mbingu na ardhi. Unakesha kwa waganga, wakupe dawa ya kuzuia bukula, kumbe mchawi ni pombe unazokunywa bila kipimo. Unalalamika wateja wamekukimbia, kumbe sababu ni lugha chafu ulionayo. Jikamate na usijikwepe. Wewe ndiye wewe, huna sababu ya kujiogopa. Mwandaji ni Noel Nguzo.